Kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Jumanne Muliro, habari za wakati huu?
Habari ni nzuri na njema, kama unavyoona tuko kwenye ukumbi, tuko salama.
Ndio, ndio, nashukuru sana. Karibu sana, na moja kwa moja niruhusu tuweze kuanza mazungumzo yetu. Kamanda Muliro Jumanne Muliro, haki ya kwanza ya Tanzania ni haki ya kuishi. Kwa nini watu wanapotea hususan katika mkoa huu wa Dar es Salaam? Kazi imekushinda. Karibu sana.
Asante sana. Rais wa TLS, ukifuatilia ile hotuba yake ya ufunguzi, alizungumzia swala la section 4 na sitaki kuirudia tafsiri yake, mambo gani yanaelezeka pale. Sasa mimi wakati anazungumzia section 4, mimi nakuja na section 5 subsection 2 ya Tanzania Police Force and Auxiliary Service Act. Kwa hiyo majibu ya swali lako yapo kwenye section 5.
Kwamba kwa nini watu wanapotea?
Moja ya jukumu la jeshi la polisi kujibu swali hilo ni kuhakikisha kwanza usalama unakuwepo kwa watu, yani watu wanakuwepo, watu wanaishi, watu wanafanya shughuli zao kwa mujibu wa katiba, na kama ikitokea, ndio jukumu sasa lile ambalo liko kwenye section 5 subsection 2 ya Tanzania Police Force and Auxiliary Service Act inakuja sasa kwamba ikitokea wamepotea, jukumu letu la msingi liko kwenye section hiyo, ni kuanza kujua kwa nini wamepotea, wako wapi, sababu zipi zimefanya wapotee. Kwa hiyo jukumu la kiuchunguzi, la kiupelelezi, kama ambavyo umesikia baadhi ya wanazuoni wakieleza, mahakama ilivyoeleza wakati wakienda kuuliza swali kama hilo, basi jukumu letu pale ndio linakuja.
Umeeleza majukumu yako vizuri sana Kamanda Jumanne Muliro. Kuna vijana na viongozi wa Chadema, Deus Soka na wenzake wamepotea na elekea miezi 2 sasa tangu wapotee, na umekiri ya kwamba jukumu lenu kubwa ni kuhakikisha ya kwamba wale wote waliopotea mnajua ni kwa nini wamepotea na wako wapi. Nami nakuuliza, wako wapi wakina Deus Soka?
Kwanza nasikitika kwamba wewe umeshika watu wachache, Deus Soka na baadhi ya wachache ambao wametajwa, lakini jeshi la polisi kama taasisi kwanza linakiri kutokea kwa aina hii ya matukio ya watu kupotea, lakini watu kudaiwa kutekwa, na zipo sababu mbalimbali ambazo sisi kiuchunguzi tumekuwa tukikutana nazo ambazo zinasababisha matukio haya baadhi yake kutokea. Kwa hiyo wewe wakati unataja hao wachache, jeshi la polisi mimi kwa rekodi nilizo nazo imeshafanya mafanikio chanya na mengine hasi katika ufuatiliaji wa aina ya matukio kama haya.
Kama sio hao tu,
Nataka kukueleza zaidi ya watu 37 ambao wamekumbwa na kadhia hii kuanzia mwaka 2018 tumeshapata majibu yake. Baadhi ya watuhumiwa walikamatwa wakapelekwa mahakamani, lakini baadhi ya watu waliodaiwa kutekwa na wengine kupotea tuliokuta wamekufa, na tulipata sababu zilizosababisha wao kufa au kupotea, ambazo mara kadhaa tumekuwa tukizitolea majibu kupitia vyombo vya habari mbalimbali.
kwa nini ambao wanapotea ni wale ambao wanapotea ama kutekwa ni wale ambao wanaonekana kukinzana na hiyo.
Miongoni mwa makosa tunayoyafanya ni kufanya assumption ya mamlaka ambayo sio yetu. Kuna wakati makundi haya ya wanasheria yanageuka kuwa mahakimu. Kuna wakati mamlaka haya wanazuoni hawa wanageuka kuwa legislative body, wanatunga sheria wakati wanajua kama mmevyoeleza hapa kwamba hawana mamlaka hayo, wanaburudisha watu. Na kuna wakati mamlaka hizi na wanazuoni hawa miongoni mwetu tunageuka kuwa prosecutors na investigators kwa kukusanya ushahidi wa kwetu kwa mlengo wa kwetu. Lakini kwa kifupi sana,
Kamanda, umesema ya kwamba
nawakumbusha warejee hotuba ya mwenyekiti wa TLS. Warejee hotuba ile. Tunataka kuijenga nchi hii.
Sawa, tuachane na hotuba ya mwenyekiti wa TLS.
Naomba nimalize. Tunataka tujenge nchi hii kwa misingi ya kisheria, kwa kutumia mamlaka zilizopo, na tujenge tabia ya kuheshimu mamlaka zetu.
Umeeleza hapa ya kwamba mahojiano ambayo mlimfanyia Sativa alikiri ya kwamba alitekwa na washikaji. Hao washikaji ndio walimpeleka kituo cha polisi Oysterbay kama ambavyo ametaja.
Sitaki kwenda kwa kina kwa sababu shauri linachunguzwa. Sitaki kwenda kwa kina. Kwa mfano amesema kuna karakana. Sasa mimi nikikuambia kituo changu cha polisi hakina karakana, utashangaa. Sitaki kwenda kwa kina. Jambo hili linachunguzwa, linahitaji utulivu, ni swala linalotafuta justice. Kwa hiyo hakuna ubishi. Hakuna ubishi juu ya tukio lile alilolieleza la kutekwa. Ubishi ametekwa na nani, na ndio maana uchunguzi unafanyika. Kwa hiyo masuala ya kusema Oysterbay polisi kuna karakana, hakuna karakana, kuna watu wanafuatilia. Kwa hiyo nisingependa ni disclose baadhi ya mambo ya msingi makubwa ambayo shauri linachunguzwa na tukaanza kudiscuss jambo wakati mhusika hayupo.
Mhusika ameeleza hapa yeye mwenyewe na wewe ukiwa unamsikia na ulikuwepo hapa, na ameeleza wazi ya kwamba waliomteka ni polisi na walimpeleka mpaka kituo cha Oysterbay kama ambavyo nimesema. Kamanda Muliro, wewe unasema hapa ya kwamba mlimfanyia mahojiano na akakiri ya kwamba alitekwa na washikaji. Watanzania wanaotufuatilia sasa hivi wamwamini nani? Je, wamwamini mhusika ambaye alitekwa na anakiri ya kwamba alikuwa na akili zake timamu na alishuhudia alikopelekwa, ama tuiamini jeshi la polisi kupitia kwa Kamanda Muliro ya kuwa Sativa alikiri kwamba alitekwa na washikaji
Hayo maelezo nimekueleza kwa kifupi sana. Sisi ndio wachunguzi wenye mamlaka ambayo tumeshughulikia jambo hili. Sisi ndio tulimuokoa. Ndio maana sitaki kubishana. Sisi ndio tulimuokoa kule Katavi, tukampeleka kituo cha polisi. Sasa hizo una prejudice, una hukumu. Sasa sisi jukumu letu baada ya taarifa ile tulimuokoa yule mhusika yule. Sasa kama unataka au hautaki, lakini sisi ndio tulimuokoa kule. Sisi ndio tulikaa naye. Sisi ndio tulimhoji kwenye hatua za kwanza. Sisi ndio tunajua kwenye hatua za kwanza alisema nini, hatua ya pili alisema nini. Baada ya miezi mitatu nyie baadhi yenu kuandika kwenye social media amesema nini. Kwa hiyo hatutaki kubishana juu ya hilo, lakini kwa kifupi sana shauri lile linachunguzwa na lazima tutafika sehemu nzuri kwa ajili ya kuhakikisha kwamba Section 5 subsection 2 ya Tanzania Police Force and Auxiliary Service Act, sisi kazi yetu ni kuwalinda watu, sio kuwamaliza watu. Huo ndio mtizamo wa sheria na sisi ndio jukumu tunalolifanya. Sisi sio watu wajinga na wapumbavu kwa kiwango ambacho ninyi mnadhani au mnafikiri. Polisi wa Tanzania ni watu na jukumu letu tunalitambua kama alivyosema Rais wa TLS. Kwa hiyo kuhusu swala la Sativa ambalo nadhani wewe labda ni interested party kwa sababu ndio kuna maswali mengi, kwa kifupi sana nataka niishie hapo.
na serikali, na kwa nini wanaopotea zaidi ni wa upinzani?
Sisi wachunguzi wa mambo hayo kwanza hatukubaliani na huo mtizamo, kwa sababu baadhi ya watu ambao mimi na wao nimefuatilia katika uchunguzi visa kama 37 sio wa Chadema kama watu wanavyosema, ni wa vyama mbalimbali wamepotea, vyama mbalimbali Wametekwa, lakini kwenye uchunguzi, hata ukianza kumhoji kwenye mahojiano, ukienda mbali unakuta sio wa Chadema au wa CCM au wa ACT Wazalendo. Unaweza ukakuta yuko kwenye vyama tofauti tofauti, lakini amekutwa na kadhia hii. Ndio maana mimi ninazo baadhi ya sababu zaidi ya 8 ambazo zinasababisha kutokea kwa aina.